Bwana Friji Bovu, tumekutana tena.
Naam. Ndio.
Maendeleo vipi?
Bana shwari. Magoma bana ametufanya tukeshe, Magoma ametufanya tuwe na eka eka mjini, tusahau kufanya vitu vingi vya msingi, lakini tumerejea kwa ajili ya kuwapa watu habari ambazo ni muhimu kweli kweli. Unajua ukipata habari ya sintofahamu, habari ya eka eka, unaziacha kwanza, unawapa watu habari ambazo zimenyoka, kwa sababu yeye amechafua hali ya hewa mpaka watu wamesahau kama Simba amesajili.
Bwana Simba hapo hapo wameshusha chuma.
Kabisa.
Awesu Awesu.
Awesu Ali Awesu. Huyu Awesu Awesu ni kifaa hiki, ni chuma, na hii naweza kusema kwa sababu nimeanza kumfahamu Awesu muda mrefu sana. Awesu nimemfahamu tangu akiwa na umri mdogo sana. Awesu mi kumfahamu kwangu alikuwa anacheza, nakumbuka ilikuwa ni mechi ya FA Azam Federation pale Arusha, katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid pale Arusha, na ilikuwa ni mechi kati ya Simba na Madini. Madini ni timu ya Arusha kwa wachimba madini pale Arusha, na mara yangu ya kwanza kumfahamu, na alikuwa akiwasha sana siku hiyo, alicheza sana siku hiyo, alionyesha ubora mkubwa sana siku hiyo. Simba walikuwa msajili Awesu muda mrefu kidogo, na ilikuwa mara baada ya mechi kumalizika, marehemu Zakaria Hanspop alimuita Awesu Awesu akamwambia wanahitaji namba yako, unacheza mpira sana ya, na ile picha leo ndo inaendelea kutembea, lakini Awesu viongozi wa Simba walimfuata mara tu baada ya mechi kumalizika, wakafukuzia ile gari, na mwisho wa siku kina Geoffrey Nyange, wakati huo Zakaria Hanspop aliomba namba na alimpa namba pia Awesu, bana utawasiliana na mimi. Lakini Simba pia waliendelea kumfuatilia kijana wakitaka kumsajili Awesu. Kipindi kile ambacho kilizungumzwa ni kwamba yeye hakutaka kwenda kucheza kwenye timu za ushindani kama Simba na Yanga, kwa sababu akiangalia umri wake na wachezaji ambao walikuwepo Simba kipindi hicho ni experience player, wachezaji ambao wana hiyo experience kwenye ligi, lakini pia wana uwezo mkubwa sana. Akaona hawataweza kwenda kucompete nafasi kwenye klabu ya Simba, kwa maana akawaambia bwana, mimi naombeni kwanza mniache nipate kwanza uzoefu, kwa sababu ndo kwanza mmeniona kwenye timu ya Madini na mimi ni mdogo sana, naombeni nipate uzoefu, nipate kwanza ile awareness ya football, mara baada ya hapo mnaweza mkanisajili. Awesu akakataa dili la kwenda Simba, akatimkia zake Mwadui FC ya pale Shinyanga. Ameenda Mwadui akakiwasha we, kijana akaendelea kugrow taratibu, akaanza kukua, akaanza kusogea sasa. Awesu Awesu kwenye ubora mkubwa sana, Azam akamuona, akamchukua, akacheza Azam, amecheza Kagera Sugar. Awesu Awesu amekiwasha sana. Baadaye akarudi Azam, Azam akampeleka kwa mkopo KMC, amekaa KMC takriban misimu mitatu, na Awesu Awesu yule kwenye ligi hajawahi kudrop hata siku moja. Yaani ubora wake ni ule ule. Akishakuwa kwenye hizi timu za mid table teams anakuwa na ubora mkubwa sana, kwa sababu anaonekana sasa yeye ndo king, yani ndo star, yani ndo gaucho wa timu, kwa sababu Mwamba ana uwezo wa kucheza nafasi karibia tatu uwanjani. Anaweza akacheza namba 8, anaweza akacheza namba 6, anaweza akacheza winga ya kulia, anaweza akacheza winga ya kushoto, anaweza akacheza namba 10. Yaani yeye ana uwezo wa kucheza uwanja mzima. Na amejaribu, nakumbuka kuna mechi kadhaa amecheza dhidi ya Simba akiwa Azam au akiwa pia KMC kwenye ubora mkubwa sana. Nakumbuka hata akiwa Kagera Sugar amekuwa akiwazima sana Simba katika eneo la kiungo, akiwachafua sana. Mwamba kwanza ana ball balance, ball control, ball technique, ball brain. BB huwa zinakuwa tatu kwa maana ball balance, ball control, ball technique, lakini yeye unamuongezea na ball brain. Mwamba ana akili, IQ yake ni kubwa sana uwanjani, lakini pia thinking capacity yake ni kubwa, kwa maana uwezo wa kungamua mambo pale anapokuwa uwanjani. Ana uwezo wa kupiga pasi ambazo ni rula zinafika, ana uwezo wa kukaba, ana uwezo wa kuanzisha mashambulizi, ana uwezo wa kufunga kwa mbali mashuti, ana uwezo wa kupiga chenga akaingia kwenye box, ana uwezo wa kutoa zile pasi za magoli. So ni versatile player ambaye anaweza akacheza maeneo mengi, lakini pia akakuonyesha kile kile kilicho bora. Kuna wachezaji wengine unaweza ukawachukua, labda alikuwa anacheza namba 6, ukamwambia bwana cheza namba 8, ndio ukamtoa uwanjani kabisa, yani ndio ameisha, hawezi tena. Lakini Awesu ukimpiga namba 6 anakiwasha, ukimpiga namba 8 anakiwasha, ukimpiga namba 7 anakiwasha, ukimpiga namba 11, 10, kote Mwamba anacheza na ana uwezo mkubwa sana. Zile rasta zake zikimwagika hivi unamwona huyu Gaucho fulani hivi au Messi fulani hivi. Mwamba anafanya mpira unakuwa kazi rahisi sana. Kwa upande wa wachezaji wazawa, to me, Awesu Awesu one of the best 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 midfielder. Lakini kilichokosekana kwake ni ile tu kwamba kupata mwongozo sahihi wa namna ya kuendea mambo hasa katika masuala ya kifootball, kwa sababu Ukiangalia hizi timu zote ambazo amecheza ni mid table teams, hizi timu za kati ambazo hazina pressure kubwa sana, ndio maana unaona akiwa anakiwasha sana. Lakini hofu yangu tu mimi ni kwamba Awesu kwa age tayari ameshakuwa sasa. Unajua mwanzo alikuwa kijana mdogo, sasa ameshakuwa. Mimi nafikiri anapaswa awe na ile maturity ya hali ya juu sana katika soka, kwa sababu aache pressure kwamba akicheza Simba labda mashabiki wana pressure na nini watampressurize, labda ye mwenyewe matarajio ya mashabiki yatakuwa makubwa, kwa hiyo anaenda kushuka kiwango. Aende kama alivyokuwa anacheza akiwa Kagera, akiwa KMC, akiwa Azam FC, akiwa Mwadui, akiwa Madini ambako Simba ndo alimuona. So to me ni mchezaji mzuri mkubwa ambaye ana ndoto kubwa na ana uwezo wa kufanya makubwa zaidi, kwa sababu ni mchezaji ambaye amesha prove hilo kwenye ligi na kila timu alizocheza Awesu amekuwa mwamba, ameshakuwa captain na KMC pia amekuwa captain na amefanya makubwa sana. Dili lake la kwenda Simba limekamilika kama mchezaji huru kama ambavyo Simba leo ametangaza, na tumpongeze pia, ingawa ndio amepumzika sasa hivi kwenye ardhi ya Zakaria Hans Poppe, yeye aliona kile kipaji muda mrefu sana, miaka 6 baadaye ndo leo Awesu Awesu huyo hapo anakaa ndani ya Simba. Kwa hiyo to me Simba wamefanya usajili mzuri sana katika eneo la kiungo, na lengo ni kuboresha zaidi, kwa sababu unafahamu wachezaji wengi wametumika hapo, kina Mzamiru, sasa wanaingiza vijana ambao wanaweza kawa replacement sahihi kwa hapo baadaye. Awesu Awesu, wana Omari Omari, wana Yusuf Kagoma. Sasa ukiangalia eneo la kiungo la Simba, ni yeye mwenyewe kocha kuamua leo acheze na nani. Acheze na Kagoma, acheze na Awesu Awesu, acheze na Omari Omari, acheze na Ngoma, acheze na Okejepha, au acheze na nani, au acheze na Mzamiru Yasin. Kwa maana wana ukwasi, yani utajiri katika eneo lao la kiungo ambacho kinaweza ikawasaidia sana. Unajua, anaweza akawa ameumia fulani fulani akaingia na akareplace hiyo nafasi ikawa vyema sana. Unajua kipindi cha nyuma Simba walikuwa wanakosa replacement, kwa maana mchezaji akipata tu injury pressure inakuwa kubwa sana, kwamba sasa nje hatuna mbadala sahihi, hatuna mchezaji mwenye uwezo kama Awesu Awesu. Lakini kwa sasa wana Awesu Awesu ambaye ana uwezo mkubwa wa kufanana lese na kina Kagoma, kwa sababu ana uwezo wa kukaba, anaweza akashambulia pia. Ukiangalia uwezo wake anaweza sasa akawa anawazidi viungo wazawa. Awesu kwa ubora alionao, viungo wazawa anaweza akawazidi kutokana na ubora wake alionao. Kwanza ni ball dancer, mchezaji kwanza anafanya mpira unakuwa ni kazi fulani nyepesi sana. Pasi ambazo anapiga Awesu Awesu, anakuwekea mpira hapo, ni wewe tuweke mpira kambani. Anapiga free kick, zile second ball, yale aliyokuwa anafanya Faisal Salum, Awesu anayafanya. Unajua hapa tunamuongelea mchezaji ambaye tunamfahamu. Tofauti na ile kumgugo mchezaji kuanza kumstudy, check na Diakite ameenda Azam ni mchezaji wa namna gani? Unajua Diakite alikuwa anatakiwa Simba kwa Azam. Check na Diakite. Hapa nataka kuelezea namna ambavyo wachezaji wengine wa kigeni, kwa sababu ligi zao sometimes huwa hazionekani, sio? Kwa hiyo unapata wakati mgumu sana kuanza kumdefine yule mchezaji, mara sijui amecheza mechi ngapi, ametoa assist ngapi, amefunga magoli mangapi, sijui amefanya nini na vitu kama hivyo. Lakini huyu tumemuona, nakwambia nimemuona tangu akiwa anacheza Madini ya Arusha. Zakaria Hans Poppe akamtaka, akagundua kile kipaji. Leo ndo anacheza Simba na yeye anafurahi kabisa kucheza Simba. Na kwangu mimi Simba wasimpe pressure. Tabia ya mashabiki wetu oya oya. Shabiki anatakaga mchezaji akija leo leo afanikiwe. Brother, mpira sio mapenzi. Unanisikia vizuri? Mpira sio mahaba, eti kwamba ukifunga ndoa unaenda kwenye honeymoon watu wanajua kabisa leo kimepigwa leo.
Kwa hiyo unataka useme pia Jobe wangempa muda.
Amna job amna
Mbona umesema mashabiki?
goli moja. Goli moja. Yaani mchezaji amesajiliwa kwa mbwembwe kweli kweli, Jobe Pa Omar na rasta zake apiga chuma moja anaachwa. Jana wanatangaza thank you bwana Jobe, hakuna cha maana alichokifanya. Sasa huyu Awesu ni mchezaji mzuri kwa wazawa. Kwanza faida iliyopo ni kwamba Simba wapati gharama kubwa. Wanamchukua free agent, wao tu wanamlipa mshahara na signing fee. Alafu anachokifanya sasa ni kwamba mchezaji anaishi hapa hapa Tanzania, hatoki nje, hakuna kabisa yale masuala ya work permit, kuishi, sijui masuala ya hati ya kuishi na vitu kama hivyo. Yaani tayari ligi anaifahamu, tayari ameshacheza kwenye viwanja vyote vigumu vya rahisi, ameshakutana na mikiki mikiki wachezaji wakubwa, kina Mayele ameshakutana nao huyo, kashakutana na kina Koblan, kashakutana kina Ziki sana tu, kina Pacome Zouzoua sana tu, kashakutana na miamba kweli kweli. Kwa hiyo kwake yeye ni rahisi sana kwenda kuclick ndani ya Simba, kwa sababu kwanza mashabiki wale wale walikuwa na share, Wanakutana wapi, wanakutana wapi, akiwa Azam, akiwa Madui, akiwa KMC, akiwa Kagera Sugar, akiwa Madini, kote huko anajuana. So nilikuwa najaribu kukupa aina ya uchezaji wake. Ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kuanzisha mashambulizi, alafu ana kasi, ana speed, ana quick reaction, anajua kabisa hatari iko wapi, nipeleke pasi wapi kwa muda gani ili kuhakikisha zinazaa magoli. Ni miongoni mwa wachezaji bora sana, na Simba amesajili mchezaji pale, wana mtu Awesu. Awesu kwangu mimi ni usajili bora sana pia. Ukiacha usajili wa Yusuf Kagoma na Kevin Kijiri kwa upande wa wachezaji wa kizawa msimu huu, kwa upande wa Simba, Awesu Awesu ni miongoni mwa usajili bora sana. Sasa nikupe tu Ally Kamwe, angoja bwana wewe, haya mimi namzungumzia, nachezea watu mamido, mido bamia, watu wanaolendemka, watu wanaoteleza, watu wanao flexibility.
Abdulrazak pia. Twende kwa Ally Kamwe.
Ally Kamwe, mechi ya KMC na Yanga ilichezwa pale Morogoro mji kasoro bahari katika uwanja wa Jamhuri Stadium. Ile mechi mara baada ya kumalizika, Ally Kamwe kwenye press yake na waandishi wa habari rundo, mara baada ya mechi kumalizika akasema Awesu Awesu ni miongoni mwa viungo bora sana, tunatamani aje acheze Yanga. Alisema, na Yanga walikuwa wanamtaka Awesu.
Kwaje tena?
Sure, Yanga alikuwa anamtaka Awesu. Unajua Yanga msimu huu hajataka sana ku deal na wachezaji wazawa. Na budget yao pia imekata, unajua. Yes, budget imekata kwa sababu ukiangalia demand ya Stephane Aziz Ki ni nyingi imemwagwa. Ukiangalia kule kuna Chama, watu wamemwaga pesa. Ukiangalia kuna Dube kwenda kuvunja mkataba ile pesa. Ukiangalia kwa sababu wanahangaika na Yan Baleke na nasikia wanataka wamchukue kwa mkopo, lakini sasa hebu angalia kina Shadrack Boka, sijui unanielewa. Angalia kina Duke Abuya, angalia wachezaji hao. Kwa hiyo ilikuwa sio rahisi sana, lakini wangetaka wangeweza, kwa sababu wachezaji wengi wanashawishika. Unajua wachezaji wazawa sasa hivi ukimwambia njoo uchukue hela kiasi fulani, Simba na Yanga hizi timu ziko level kubwa sana. Mchezaji anasema okay, why not? Acha niende pale nikabuy time. Kuna timu zitaniona na maisha yangu yataenda. Lakini to me, miongoni mwa sajili bora Awesu, Ally Kamwe mwenyewe alikuwa anamtaka Awesu Awesu. Yeye mwenyewe alikuwa anasema huyu I deserve kucheza Yanga. Hata sisi tulikuwa tunajua hilo. Yaani mimi nilipoanza kupata test za Awesu kwamba kwenda Simba, nikasema nyinyi mnanidanganya bana.
Hujaamini.
Mnanitania tu. Yaani zile source za kwangu nikawa siziamini, unajua kwamba Awesu anaenda Simba. Awesu Ally Kamwe alikuwa anamtaka sana. Tena Ali ana ushawishi mkubwa sana pale Yanga. Leo Simba ndo amemchukua, lakini hata Yusuf Kagoma alitajwa anaenda Yanga Afrika, lakini ameenda Simba. Kwa hiyo Simba awamu hii wamemwaga pesa na wameamua kutoa pesa kwa wachezaji. Hawajataka janja janja, ndio maana wachezaji wengi hawajagoma kwenda Simba. Inawezekana wachezaji pia wamekataa story nyingi za Yanga. Njoo kwetu, jina litakuwa, utapata maisha huko baadaye, huko mbele watu watakuona. Kwa sababu wachezaji wengi pia wameenda kwa staili hiyo. Lakini Simba sasa hivi Mo anatoa pesa. Njoo ucheze kwetu, mzigo huo hapo. Wakishakuona ile potential tu, wanaangalia potentiality yako, unaenda kucheza. So to me, Awesu Awesu atakuja kuwaonyesha watu mpira mkubwa sana pale Simba kwenye mido bila pressure yote. Unajua faida alionayo Awesu hii hapa nakupa itakusaidia mbele ya safari ndugu yangu Zonga. Faida iliyopo ni kwamba Awesu Awesu kwanza anaenda kucheza Simba with no pressure.
Kwa nini?
Hana pressure kwa sababu anaikuta Simba ambayo haijampa pressure. So sio Simba ya ligi ya mabingwa Afrika, wala sio Simba ambayo iko kwenye peak ya mafanikio. Sio ile Simba ambayo iko kwenye peak ya ubora. Ni Simba ambayo iko chini, inatakiwa ipande.
Kwa upande wa wapinzani wake.
Yeah, kwa maana kwa upande wa wapinzani angeenda kule ingekuwa kuna pressure kubwa sana, kwa sababu Yanga wamefika hatua ya robo finali. Yanga wamechukua titles back to back. Yanga wana wachezaji wakubwa. Kwanza wakiangalia tu namba zile, wachezaji walishafiti kwenye mifumo. Unajua Simba kila sasa hivi mchezaji anagombania namba, anagombania namna ya kuingia kwenye mifumo ya kocha, anamshawishi vipi kocha ili moja kwa moja aweze kupenya. Kwa hiyo ndio maana nimesema kwa faida kubwa akiwa Simba, sababu 90% msimu huu Simba amesajili wachezaji wageni wapya kabisa. Kwa hiyo kila mchezaji kwanza anataka kumimpress kocha, kila mchezaji anataka aingie kwenye mifumo ya kocha, kila mchezaji anataka kumimpress shabiki, kila mchezaji anataka kutengeneza, kucreate his own ule ufalme. Yaani mtu anataka kutengeneza ufalme mwenyewe.
Ndio.
Empire, wanasema empire, himaya. Kila mchezaji pale Simba anataka kujenga himaya yake, empire yake. Sasa wakati mchezaji anataka kujenga empire yake, anajioverdose either kwenye mazoezi au kwenye kucapitalize maelekezo ya mwalimu, anapata uelewa wa haraka sana. Natakiwa niwe kwenye ubora gani ili kuhakikisha namshawishi mwalimu anipe nafasi. Then akishapata nafasi, mwalimu anaamini kwangu, anaamini kitu gani kutoka kwangu, then anaanza kuproduce kile kitu alichonacho. After there, kinachobaki ni historia, kwa sababu wote ni wapya pale. Ukiangalia Okejepha ni mpya, Debora Fernandes ni mpya, Valente Naoma ni mpya, Karabusha ni mpya. Ukiangalia juu kabisa pale unampata mtu kama Charles Yan Charles Ahoua ni mpya. Ukiangalia pembeni unampata kama mtu kama Joshua Mutale ni mpya. Ukiangalia unampata kama Dese Mukwala ni mpya. Ukiangalia nani tena? Kagoma ni mpya, Omari Omari ni mpya, Abdulrazak Hamza ni mpya. Unaelewa vizuri. Ukiangalia pembeni kule Kevin Kijiri pia ni mpya kwenye ligi. Kwa hiyo wote hawa waliokutana Simba asilimia 90 karibia 96 ni wapya. Kwa hiyo kila mchezaji mwenye kujielewa, ambaye anataka career yake ifike mbali, ambaye anataka future yake ikue kupitia Simba, ni rahisi sana kutoboa maisha kuliko kwenda Yanga ambao walishajipata wao kwenye ile level, high level of achievement, na wao wenyewe wanajua kabisa kwamba wao malengo sasa ni kwenda finali ya ligi ya mabingwa. Lakini Simba wao lengo lao kwanza ni kuchukua ubingwa wa ligi. Hicho ndicho wanachokiwaza, lakini shirikisho pia wanaitaka wafike walau nusu finali, wafike walau hata finali, kwa sababu they can do that. Afu kiangalia zaidi hiyo pressure Simba hawapi wachezaji. Simba sasa hivi wanachowapa wachezaji wao ni kwamba tunawapa time muingie kwenye mifumo, mjue kabisa mnacheza kwa style gani, style of play, lakini pia mjue namna ya kuweza kutengeneza magnet. Magnet ni nini? Magnet ni kwa Kiswahili, unajua sasa hivi Kiswahili kinanikataa. Hii ndio shida sana kusoma. Sumaku. Magnet ni sumaku. Kwa maana sumaku ni ile kunatana wachezaji, kuelewana, yani chemistry kubalance. Kwa maana kwamba Kagoma na Okejepha chemistry yao imebalance. Kagoma na Debora Fernandes imebalance. Awesu Awesu na Fabrice Luamba Ngoma imebalance. Omari Omari na Okejepha imebalance. Au Omari Omari na Debora Fernandes imebalance. Unajua kwa nini namtaja sana Debora Fernandes? Kwa sababu Debra ndo ameonekana hata kwenye mazoezi yeye ndo amekiwasha sana. Alafu anaonyesha kwamba anapiga sana pasi. Amepewa jezi namba 17 ya Chama. Na yeye amekuwa na ile skills ya kuelewa, lakini pia ana mapokeo ya haraka. Mwingine mwenye mapokeo ya haraka ni Mutale. Naambiwa mazoezini Mutale anakiwasha vibaya mno. Anakimbia kweli kweli huyo. Ahmed alisema kama treni ya mama SGR, treni ya umeme. Lakini kweli ukimwangalia mwamba anaweza akimbia akasahau hata goli iko wapi. Anakumbuka kitu kipindi alikuwa anakimbia sana Tuisila Kisinda. Mutale sasa hizi.
Ndo analisi.
Sema sasa faida Kisinda alikuwa anakimbia tu ajui unknown direction, anakimbia hadi anavuka goli alafu ajui afanyaje, apige majalo na nini. Mutale anakimbia alafu akikaribia tu pale mwisho anaingia ndani. Sio kama anapiga pasi, anaingia.
Shida sio kukimbia, shida ana faida. Hata Jobe anakimbia Jobe.
Ana faida sana kwa sababu akiwa Power Dynamo alikuwa anakimbia na aliwalaza kina Kapombe na viatu. Hata magoli yote mawili aliyofungwa kule Levy Mwanawasa yalipitia kwa Mutale. Kwa hiyo wachezaji kama hao wote wanataka wamshawishi mwalimu amuimpress. Wakishamuimpress, wakishaingia kwenye mifumo, na kocha juzi ameongea akasema anataka kwanza wajenge wachezaji kisaikolojia, wakae sawa, awaimarishe kwenye mifumo. Wakishakaa kwenye mifumo sawa, atengeneze chemistry. Akishatengeneza chemistry sasa kila mmoja ajue majukumu yake kwenye eneo la ulinzi, eneo la kiungo mkabaji, eneo la kiungo wa kati, eneo la kiungo mshambuliaji, eneo la forward line, alafu timu inakuwa ya moto. Awesu to me nyota yake inaenda kung'aa. Yaani Awesu ndo muda wake wa kwenda kuinuka na kung'aa tena. Yaani ndo muda wake wa yeye kwenda kujiuza tena sokoni. Alafu kingine faida ya Awesu Awesu, sio kwamba nampakulia minyama, no, sipati hata 100 kwake. Najua hii video itaenda kwake, ataiona, lakini mimi sipati hata 10 kwake, lakini mimi na admire wachezaji wazuri. Yaani mimi mchezaji akishakuwa mzuri mwenye uwezo wa kunishawishi hata mimi, unajua mimi natangaza mpira. Mimi napenda sana kutangaza mpira wale maball juggler, maball dancer. Yaani mtu anagusa kama anafinya anaachia. Anatema kushoto anafikia kulia. Anayo defense anashusha anaweka kwenye gamba. Anaweka kichwani anatuliza. Mimi napenda sana. Mfano mtu kama Ajibu pia, wachezaji wale talented. Yaani born to play wale.
Leo katangazwa Dodoma.
Yes, katangaza Dodoma Jiji. Kwa hiyo unaangalia tu namna ambavyo wachezaji wale watamu wanavyocheza mpira. Mfano wa kina Chama, ball dancer yule. Azizi ni mzuri lakini Azizi anaekaeka, Azizi anatembea sana kasi ya haumuenjoy. Kwa sababu kutoka mpira Azizi huyo ameshafika golini. Ila Chama anaweza kupindua, akakupa mateso. Sasa ndo Awesu sasa. Yaani yale aliyokuwa anafanya Chama anafanya Awesu mdogo wangu.
Unataka kuniambia nafasi ya Chama itazibwa na
Na kuambia hivi, yale mambo ambayo Chama alikuwa anafanya uwanjani, Awesu kashawapindua sana watu. Rejea video nyingi sana, clip nyingi sana. Awesu kawatesa Simba huyo. Kwenye ile sare ya 2-2 na KMC, Awesu aliwaweka Simba mfukoni. Yaani aliwaweka ile sare ya 2-2 pale Chamazi ambayo Simba wakaanza kupoteana. Nakumbuka ndio sare ambayo Simba walipoteana na Namungo sare sare ile.
Wakaenda sare ya KMC, ndio sare zikawa nyingi. Awesu aliwatia Simba mfukoni kwenye ile mechi yao pale Chamazi. Yaani kila akichukua na tana nageuka na wapindua. Sijui nani Kanuti, sijui yuko wapi amepigwa chenga amelambwa. Sijui Ngoma yuko wapi amepigwa amepita kama kambale. Sijui aliwatesa. Awesu anajua mpira brother. This man is genetic. Anajua mpira. Nimemaliza bana kwa Awesu.
Kwa Awesu tuhamie kwa Aubin Kramo. Kuondoka naona kaiaga Simba. Kuondoka kwake au Simba wangempa nafasi.
Aubin Kramo one of the best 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 winger in this Africa. Ila shida tu ni moja. Kilichotokea ni kwamba Aubin Kramo bana kweli rasmi amewaga Simba, na mimi naongea kwa majonzi kwa sababu ni miongoni mwa wachezaji ambao nilikuwa nawakubali, nilikuwa na admire sana kutokana na ubora wake jinsi alivyokuwa kutokea akiwa pale ASEC Mimosas. Nimeanza kumuona kwenye kombe la shirikisho Afrika akiwa kwenye ubora mkubwa sana. Ameshacheza na kina Stefane, kina Pacome Aziz Ziki, ashakutana, ashacheza na kina Karim Konate, ashacheza na kina Karamoko, nani Sankara, sawa, Karamoko sawa sawa, na wengine wengi kwenye ubora. Alikuwa akiwania tuzo ya mchezaji bora wa CAF kabla hajatua Simba. Lakini cha kushangaza kitu ambacho kimetokea ni kwamba maskini ya Mungu anaondoka Simba akiwa hana rekodi nzuri. Ameumia kwenye pre-season, akaumia pia kwenye mazoezi pale Bunju, hakucheza kuvaa jezi ya Simba. Anaondoka akiwa na mahuzuniko. Nimeangalia posti yake, alichokiandika kisemo kweli kinasikitisha kwa sababu achana na huyu jamaa huyu Meyusho. Kaandika kitu naweza nikawasomea kidogo.
Unaweza kuwasomea? Ngeli imetulia.
Ngeli ya mimi ngeli imetulia, na yeye kaandika Kifaransa. Unajua huyu jamaa ni Mfaransa eh? Aubin Kramo yeye amewashukuru viongozi wa Simba pamoja na mashabiki leo na ameandika Kifaransa, lakini mimi naitafsiri kuja kwa Kiingereza. Anasema siku imefika na wakati wa kusema kwa heri.
Ndio.
Najivunia na ninashukuru sana kuwa sehemu ya klabu hii ya kihistoria. Nilivaa na kuishi Simba kwa heshima.
Ndio.
Asante kwa mashabiki wote kwa sapoti na upendo wa kila siku. Wewe mmekuwa na faida na mmekuwa bora sana kwangu. Hakika sikuwa na nafasi ya kuwafurahisha kama tulivyokuwa na kama tulivyokuwa tunataka kwa sababu ya majeraha, lakini hivi karibuni pengine nilikuwa natamani tuweze kucheza, nilitamani pengine tungekuwa pamoja kwa ajili ya kuwapa ninyi furaha. Lakini nawashukuru makocha na wafanyakazi na hasa wachezaji wenzangu. Katika kipindi cha miezi 10 iliyopita nimeweza kupata ujuzi mwingi mpya na kujifunza mengi zaidi. Na akamaliza kwamba salama na pengine yote pamoja na mafanikio ya Simba, nawatakia kila laheri huko mbele ili muweze kufika mbali katika michuano ya kombe la shirikisho.
Ndio. Ndio. Lakini kama
Kwa Kiingereza cha hii Kifaransa chake, kwa hiyo kukitafsiri unakuwa lazima kidogo staki kwa sababu ni Kifaransa. Unajua Kifaransa ni kigumu.
sahihi.
Umeuliza swali gani?
Narudia, kwa hiyo anaonekana kama kaumia.
Kaumia sana. Unajua mazungumzo yalikuwa magumu sana kati ya Simba na Aubin Kramo. Simba, Aubin Kramo alikuwa anaitaka Simba. Unajua alikuwa na misimu yake kadhaa kucheza, misimu mitatu amesajiliwa Simba. Msimu mzima umepita free. Simba akataka wampeleke kwa mkopo, lakini Aubin Kramo akataka yaendelee kuwa kwenye klabu hiyo. Lakini pia Aubin Kramo Simba alikuwa anataka wavunje naye mkataba kwa sababu wameona kwamba hata wapa kile ambacho pengine walikuwa wanakihitaji kwake, kwa sababu msimu mzima amekaa nje.
Ndio.
Kwa hiyo wao wanaona ni riski, hawaamini kwamba Aubin Kramo anaweza akarudi kwenye ule ubora ambao walimuhitaji mwanzo. Kwa hiyo kilichotokea ni kwamba mchezaji mwenyewe kwa mapenzi yeye ndo alikuwa anataka awepo, ndio maana walichelewa kumalizana naye. Swala la Simba kuvunja naye mkataba, swala la pesa, Simba pesa walikuwa nayo. Lakini issue tu ni kwamba mchezaji yeye ndo alikuwa anataka aendelee kuwepo. Lakini wamekaa kumrazi, wamekaa muda mrefu, hatimaye leo wamefikia makubaliano. Mchezaji ndo amewapa Simba thank you, lakini Simba bado hawajatangaza kwamba wameachana na mchezaji, ila mchezaji peke yake tayari ameshatangaza kwamba wamekubaliana kuvunja mkataba kwa pande zote mbili. Issue tu ni moja. Aubin Kramo tayari ana ofa karibia tatu. Ofa ambayo ya kwanza kubwa anayo ni kutoka nyumbani kwao pale ASEC Mimosas, ni klabu ambayo ilimtangaza zaidi na hadi Simba ikamuona. Mimosa wanamtaka kwa sababu wachezaji wao wengi sana wameondoka msimu huu. Baada ameondoka yuko pale Singida, Anthony Trabita ameondoka yuko pale Singida Black Stars, Siji Poku yuko Al Hilal Omdurman. Ukiangalia utaona namna ambavyo wachezaji wengi tu wameondoka ondoka pale. Kwa hiyo Wanataka wamrejeshe nyumbani. Wao wanaamini mchezaji huyu anaweza akaenda kurudi kwenye ubora kwa sababu ameshapona injury yake, lakini wanaamini kwamba kuna kitu ataenda kukiongeza kwenye squad ya kwao na huko mbele akawapa matunda. Kwangu mimi naweza nikasema Simba sawa, wamefanya uamuzi mzuri, inawezekana ikawa ni uamuzi sahihi, lakini kama Aubin Kramo ataenda kule na kukiwasha tena na hata kuwa na majeraha tena, Simba kutakuwa kuna shida kubwa sana pale. Kwa maana kwamba mchezaji mkubwa kama Aubin Kramo wametupa lulu au dhahabu ambayo inang'aa. Mimi kwangu wangempa labda hata muda kidogo, hata wa miezi 6 wamuone. Kama ange click wangeendelea kuwa naye. Lakini kwa sababu wameona mchezaji deserve na ameshakuwa na injury, historia yake sio nzuri kutokana na namna ambavyo hajacheza uwanjani, wamehofia hilo. Kwangu mimi wangemrelease hata Onana, unajua Onana wangeachana naye, wangempa nafasi Aubin Kramo. Kramo ni mchezaji mzuri na ana talent. Wale wachezaji wa Yanga unawaona kina Pacome Zouzoua, kina Aziz Ki, kina Yao Kouassi wanamuhusudu sana Aubin Kramo. Akiwa ASEC Mimosas ilikuwa ni panga pangua, yani umweki benchi kabisa huyu mwamba, lakini hajacheza Simba. Kwa hiyo nasemaje, kama itatokea ameenda ASEC Mimosas na hapati tena hizo injury, ina maana Simba kutakuwa kuna tatizo kubwa sana za kupigana misumari. Haiwezekani au kama kuna misumari anapigwa kutoka nje ya timu, basi Simba atakuwa hawana ile utaratibu wa kulinda wachezaji wao. Mchezaji anakuja mzuri, anaondoka. Wachezaji wazuri wanakuja hapa wanapotea tu from nowhere, wachezaji wanaondoka. Lakini angalia Aubin Kramo, ile dhahabu ile. Inaumiza. Yeye mwenyewe amelia machozi wakati anaaga. Amelia machozi kabisa. Nilikuwa namuona juzi kwenye TikTok anaongea yuko live. Anaumia sana kwamba anatamani kuwaonyesha mashabiki, anatamani kuonyesha kile alichonacho, lakini ndio hivyo tena, majeraha yamekataa yeye kuendelea kuonyesha kile alichonacho. So Simba ametupa dhahabu ambayo ikienda kung'aa kule, kwa sababu Union Sportive Monastir ya Tunisia wanamtaka, JS Kabylie, timu ile ya kocha Abdelhak Benchikha pia inamtaka. Kwa hiyo unaweza ukashangaa anaenda kwa Benchika na akang'aa. Unaweza ukashangaa akaenda ASEC Mimosas akang'aa. Benchika anamtaka. Benchika anamtaka. Yes, Benchika anamtaka. Yes, huwezi jua anaweza katimkia kwa Benchika. Na Benchika ndio aliyosema abaki kwenye kombe la Muungano kule Zanzibar. Mwamba alisharejea kwenye mazoezi, akawa yuko fiti kweli kweli. Simba alikuwa anataka kumwacha mapema. Benchika akaambia Simba, huyu mimi na plani naye, kwa sababu Simba si bado Benchika alikuwa anamhitaji. Akasema huyu mimi namhitaji, huyu ni mchezaji mzuri. Tena alikuwa anataka hata michuano ya kombe la Muungano acheze. Viongozi wa Simba wengi waliogopa kwamba labda atajitonesha, ataumia. Lakini ndio hivyo sasa, wanasema wameshatoa hela nyingi na nini, wamemhudumia, amecheza msimu mzima amekaa nje, wamempa mishahara yake na nini, amegoma kupunguza pia hata mshahara. Kwa hiyo ibidi wamwachie aende ili wazibe hiyo nafasi, kwa sababu anatajwa Elie Mpanzu kuchukua nafasi. Kwa hiyo tusubiri kuona issue ya Elie Mpanzu itakuwaje na mambo kama hayo, na mwisho wa siku tuone itakuwaje. Lakini mwisho wa siku Simba anaondoka mchezaji bora, mchezaji mkubwa sana, Aubin Kramo, ambaye kwangu mimi naweza nikasema na nikadiriki kusema ni winga ambaye pengine kama angekuwa kwenye ubora wake Simba angeonyesha makali sana, hasa katika msimu huu wa michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, kwa sababu ana hiyo experience, ameshakaa muda mrefu kwenye michuano hiyo mikubwa, ana weledi na ana uzoefu, lakini pia faida alizonazo anatumia vizuri sana miguu yake yote miwili, anapanda sana, anapiga sana krosi, anafunga. Tena hata akiwa Simba kwenye mazoezi alikuwa anafunga kila mechi kwenye mazoezi, na alikuwa anafunga katika mazingira magumu, ndio maana alikuwa anapigwa kiatu anaumia. Lakini ni mchezaji mzuri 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 sana ambaye Simba anaondoka hivi hivi. Kwa hiyo kuna namna Simba inabidi wajitazame namna ya kuweza kulinda wachezaji wao, hasa katika msimu huu ambao wamesajili wachezaji wengi. Shinyanga ameenda Mwadui akakiwasha we, kijana akaendelea kugrow taratibu, akaanza kukua, akaanza kusogea sasa. Awesu Awesu kwenye ubora mkubwa sana, Azam akamuona, akamchukua, akacheza Azam, amecheza Kagera Sugar, Awesu Awesu amekiwasha sana. Baadaye akarudi Azam, Azam akampeleka kwa mkopo KMC, amekaa KMC takriban misimu mitatu. Na Awesu Awesu yule kwenye ligi hajawahi kudrop hata siku moja. Yaani ubora wake ni ule ule. Akishakuwa kwenye hizi timu za mid table teams anakuwa na ubora mkubwa sana, kwa sababu anaonekana sasa yeye ndo king, yani ndo star, yani ndo gaucho wa timu, kwa sababu Mwamba ana uwezo wa kucheza nafasi karibia tatu uwanjani. Anaweza akacheza namba 8, anaweza akacheza namba 6, anaweza akacheza winga ya kulia, anaweza akacheza winga ya kushoto, anaweza akacheza namba 10. Yaani yeye ana uwezo wa kucheza uwanja mzima. Na amejaribu, nakumbuka kuna mechi kadhaa amecheza dhidi ya Simba akiwa Azam au akiwa pia KMC kwenye ubora mkubwa sana. Nakumbuka hata akiwa Kagera Sugar amekuwa akiwazima sana Simba katika eneo la kiungo, akiwachafua sana.
Mwamba kwanza ana ball balance, ball control, ball technique, ball brain. BB huwa zinakuwa tatu kwa maana ball balance, ball control, ball technique, lakini yeye unamuongezea na ball brain. Mwamba ana akili, IQ yake ni kubwa sana uwanjani, lakini pia thinking capacity yake ni kubwa kwa maana uwezo wa kung'amua mambo pale anapokuwa uwanjani. Ana uwezo wa kupiga pasi ambazo ni rula zinafika, ana uwezo wa kukaba, ana uwezo wa kuanzisha mashambulizi, ana uwezo wa kufunga kwa mbali mashuti, ana uwezo wa kupiga chenga akaingia kwenye box, ana uwezo wa kutoa zile pasi za magoli. So ni versatile player ambaye anaweza akacheza maeneo mengi, lakini pia akakuonyesha kile kile kilicho bora. Kuna wachezaji wengine unaweza ukawachukua, labda alikuwa anacheza namba 6, ukamwambia bwana cheza namba 8, ndio ukamtoa uwanjani kabisa, yani ndio ameisha, hawezi tena. Lakini Awesu ukimpiga namba 6 anakiwasha, ukimpiga namba 8 anakiwasha, ukimpiga namba 7 anakiwasha, ukimpiga namba 11, 10, kote mwamba anacheza na ana uwezo mkubwa sana. Zile rasta zake zikimwagika hivi unamwona huyu Gaucho fulani hivi au Messi fulani hivi. Mwamba anafanya mpira unakuwa kazi rahisi sana. Kwa upande wa wachezaji wazawa, to me, Awesu Awesu one of the best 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 midfielder. Lakini kilichokosekana kwake ni ile tu kwamba kupata mwongozo sahihi wa namna ya kuendea mambo hasa katika masuala ya kifootball, kwa sababu ukiangalia hizi timu zote ambazo amecheza ni mid table teams, hizi timu za kati ambazo hazina pressure kubwa sana, ndio maana unaona akiwa anakiwasha sana. Lakini hofu yangu tu mimi ni kwamba Awesu Awesu kwa age tayari ameshakuwa sasa. Unajua mwanzo alikuwa kijana mdogo, sasa ameshakuwa. Mimi nafikiri anapaswa awe na ile maturity ya hali ya juu sana katika soka, kwa sababu aache pressure kwamba akicheza Simba labda mashabiki wana pressure na nini watampressurize, labda ye mwenyewe matarajio ya mashabiki yatakuwa makubwa, kwa hiyo anaenda kushuka kiwango. Aende kama alivyokuwa anacheza akiwa Kagera, akiwa KMC, akiwa Azam FC, akiwa Mwadui, akiwa Madini ambako Simba ndo alimuona. So to me ni mchezaji mzuri mkubwa ambaye ana ndoto kubwa na ana uwezo wa kufanya makubwa zaidi, kwa sababu ni mchezaji ambaye amesha prove hilo kwenye ligi na kila timu alizocheza Awesu amekuwa mwamba, ameshakuwa captain na KMC pia amekuwa captain na amefanya makubwa sana. Dili lake la kwenda Simba limekamilika kama mchezaji huru kama ambavyo Simba leo ametangaza, na tumpongeze pia, ingawa ndio amepumzika sasa hivi kwenye ardhi ya Zakaria Hans Poppe, yeye aliona kile kipaji muda mrefu sana, miaka 6 baadaye ndo leo Awesu Awesu huyo hapo anakaa ndani ya Simba. Kwa hiyo to me Simba wamefanya usajili mzuri sana katika eneo la kiungo, na lengo ni kuboresha zaidi, kwa sababu unafahamu wachezaji wengi wametumika hapo, kina Mzamiru, sasa wanaingiza vijana ambao wanaweza kawa replacement sahihi kwa hapo baadaye. Awesu Awesu wana Omari Omari, wana Yusuf Kagoma. Sasa ukiangalia eneo la kiungo la Simba, ni yeye mwenyewe kocha kuamua leo acheze na nani. Acheze na Kagoma, acheze na Awesu Awesu, acheze na Omari Omari, acheze na Ngoma, acheze na Okejepha, au acheze na nani, au acheze na Mzamiru Yassin. Kwa maana wana ukwasi, yani utajiri katika eneo lao la kiungo ambacho kinaweza ikawasaidia sana. Unajua, anaweza akawa ameumia fulani fulani akaingia na akareplace hiyo nafasi ikawa vyema sana. Unajua kipindi cha nyuma Simba walikuwa wanakosa replacement, kwa maana mchezaji akipata tu injury pressure inakuwa kubwa sana, kwamba sasa nje hatuna mbadala sahihi, hatuna mchezaji mwenye uwezo kama Awesu Awesu. Lakini kwa sasa wana Awesu Awesu ambaye ana uwezo mkubwa wa kufanana lese na kina Kagoma, kwa sababu ana uwezo wa kukaba, anaweza akashambulia pia. Ukiangalia uwezo wake, anaweza sasa akawa anawazidi viungo wazawa. Awesu kwa ubora alionao, viungo wazawa anaweza akawazidi kutokana na ubora wake alionao. Kwanza ni ball dancer, mchezaji kwanza anafanya mpira unakuwa ni kazi fulani nyepesi sana. Pasi ambazo anapiga Awesu Awesu, anakuwekea mpira hapo, ni wewe tuweke mpira kambani. Anapiga free kick, zile second ball, yale aliyokuwa anafanya Faisal Salum, Awesu anayafanya. Unajua hapa tunamuongelea mchezaji ambaye tunamfahamu. Tofauti na ile kumgugo mchezaji kuanza kumstudy, Cheick na Diakite ameenda Azam, ni mchezaji wa namna gani? Unajua Diakite alikuwa anatakiwa Simba kwa Azam. Cheick na Diakite. Hapa nataka kuelezea namna ambavyo wachezaji wengine wa kigeni, kwa sababu ligi zao sometimes huwa hazionekani, sio? Kwa hiyo unapata wakati mgumu sana kuanza kumdefine yule mchezaji, mara sijui amecheza mechi ngapi, ametoa assist ngapi, amefunga magoli mangapi, sijui amefanya nini na vitu kama hivyo. Lakini huyu tumemuona, nakwambia nimemuona tangu akiwa anacheza Madini ya Arusha. Zakaria Hans Poppe akamtaka, akagundua kile kipaji. Leo ndo anacheza Simba na yeye anafurahi kabisa kucheza Simba. Na kwangu mimi Simba wasimpe pressure. Tabia ya mashabiki wetu oya oya, Shabiki anatakaga mchezaji akija leo leo afanikiwe. Brother, mpira sio mapenzi. Unanisikia vizuri? Mpira sio mahaba, eti kwamba ukifunga ndoa unaenda kwenye honeymoon watu wanajua kabisa leo kimepigwa leo.
Kwa hiyo unataka useme pia Jobe wangempa muda.
Amna Jobe, amna
Mbona umesema mashabiki?
goli moja. Goli moja. Yaani mchezaji amesajiliwa kwa mbwembwe kweli kweli, Jobe Pa Omar na rasta zake apiga chuma moja anaachwa. Jana wanatangaza thank you bwana Jobe, hakuna cha maana alichokifanya. Sasa huyu Awesu ni mchezaji mzuri kwa wazawa. Kwanza faida iliyopo ni kwamba Simba wapati gharama kubwa. Wanamchukua free agent, wao tu wanamlipa mshahara na signing fee. Alafu anachokifanya sasa ni kwamba mchezaji anaishi hapa hapa Tanzania, hatoki nje, hakuna kabisa yale masuala ya work permit, kuishi sijui masuala ya hati ya kuishi na vitu kama hivyo.
Mazoea.
Yaani tayari ligi anaifahamu, tayari ameshacheza kwenye viwanja vyote vigumu vya rahisi, ameshakutana na mikiki mikiki wachezaji wakubwa kina Mayele ameshakutana nao huyo, kashakutana na kina Koblan, kashakutana kina Ziki sana tu, kina Pacome Zouzoua sana tu, kashakutana na miamba kweli kweli. Kwa hiyo kwake yeye ni rahisi sana kwenda kuclick ndani ya Simba kwa sababu kwanza mashabiki wale wale walikuwa na share, wanakutana wapi, akiwa Azam, akiwa Madui, akiwa KMC, akiwa Kagera Sugar, akiwa Madini, kote huko wanajuana. So nilikuwa najaribu kukupa aina ya uchezaji wake. Ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kuanzisha mashambulizi, alafu ana kasi, ana speed, ana quick reaction, anajua kabisa hatari iko wapi, nipeleke pasi wapi kwa muda gani ili kuhakikisha zinazaa magoli. Ni miongoni mwa wachezaji bora sana na Simba amesajili mchezaji pale, wana mtu Awesu. Awesu kwangu mimi ni usajili bora sana pia. Ukiacha usajili wa Yusuf Kagoma na Kevin Kijiri kwa upande wa wachezaji wa kizawa msimu huu kwa upande wa Simba, Awesu Awesu ni miongoni mwa usajili bora sana. Sasa nikupe tu Ally Kamwe, angoja bwana wewe, haya mimi namzungumzia, nachuzia watu mido bamia, watu wanaolendemka, watu wanaoteleza, watu wanao flexibility.
Abdurazak pia. Twende kwa Ally Kamwe.
Ally Kamwe, mechi ya KMC na Yanga ilichezwa pale Morogoro mji kasoro bahari katika uwanja wa Jamhuri Stadium. Ile mechi mara baada ya kumalizika, Ally Kamwe kwenye press yake na waandishi wa habari rundo, mara baada ya mechi kumalizika akasema Awesu Awesu ni miongoni mwa viungo bora sana, tunatamani aje acheze Yanga. Alisema, na Yanga walikuwa wanamtaka Awesu.
Kwaje tena?
Sure, Yanga alikuwa anamtaka Awesu. Unajua Yanga msimu huu hajataka sana ku deal na wachezaji wazawa. Na budget yao pia imekata, unajua. Yes, budget imekata kwa sababu ukiangalia demand ya Stephane Aziz Ki ni nyingi imemwagwa. Ukiangalia kule kuna Chama, watu wamemwaga pesa. Ukiangalia kuna Dube kwenda kuvunja mkataba ile pesa. Ukiangalia kwa sababu wanahangaika na Yan Baleke na nasikia wanataka wamchukue kwa mkopo, lakini sasa hebu angalia kina Shadrack Boka, sijui unanielewa. Angalia kina Duke Abuya, angalia wachezaji hao. Kwa hiyo ilikuwa sio rahisi sana, lakini wangetaka wangeweza, kwa sababu wachezaji wengi wanashawishika. Unajua wachezaji wazawa sasa hivi ukimwambia njoo uchukue hela kiasi fulani, Simba na Yanga hizi timu ziko level kubwa sana. Mchezaji anasema okay, why not? Acha niende pale nikabuy time. Kuna timu zitaniona na maisha yangu yataenda. Lakini to me, miongoni mwa sajili bora Awesu, Ally Kamwe mwenyewe alikuwa anamtaka Awesu Awesu. Yeye mwenyewe alikuwa anasema huyu I deserve kucheza Yanga. Hata sisi tulikuwa tunajua hilo. Yaani mimi nilipoanza kupata test za Awesu kwamba kwenda Simba nikasema nyinyi mnanidanganya bana.
Hujaamini.
Mnanitania tu. Yaani zile source za kwangu nikawa siziamini, unajua kwamba Awesu anaenda Simba. Awesu Ally Kamwe alikuwa anamtaka sana. Tena Ali ana ushawishi mkubwa sana pale Yanga. Leo Simba ndo amemchukua, lakini hata Yusuf Kagoma alitajwa anaenda Yanga Afrika, lakini ameenda Simba. Kwa hiyo Simba awamu hii wamemwaga pesa na wameamua kutoa pesa kwa wachezaji. Hawajataka janja janja, ndio maana wachezaji wengi hawajagoma kwenda Simba. Inawezekana wachezaji pia wamekataa story nyingi za Yanga. Njoo kwetu jina litakuwa, utapata maisha huko baadaye, huko mbele watu watakuona. Kwa sababu wachezaji wengi pia wameenda kwa staili hiyo. Lakini Simba sasa hivi Mo anatoa pesa. Njoo ucheze kwetu, mzigo huo hapo. Wakishakuona ni potential tu, wanaangalia potentiality yako, unaenda kucheza. So to me, Awesu Awesu atakuja kuwaonyesha watu mpira mkubwa sana pale Simba kwenye mido bila pressure yote. Unajua faida alionayo Awesu hii hapa nakupa itakusaidia mbele ya safari ndugu yangu Zonga. Faida iliyopo ni kwamba Awesu Awesu kwanza anaenda kucheza Simba with no pressure.
Kwa nini?
Hana pressure kwa sababu anaikuta Simba ambayo haijampa pressure. So sio Simba ya ligi ya mabingwa Afrika, wala sio Simba ambayo iko kwenye peak ya mafanikio. Sio ile Simba ambayo iko kwenye peak ya ubora. Ni Simba ambayo iko chini, inatakiwa ipande.
Kwa upande wa
Yeah, kwa maana kwa upande wa wapinzani angeenda kule ingekuwa kuna pressure kubwa sana, kwa sababu Yanga wamefika hatua ya robo finali. Yanga wamechukua titles back to back. Yanga wana wachezaji wakubwa. Kwanza wakiangalia tu namba zile, wachezaji walishafiti kwenye mifumo. Unajua Simba kila sasa hivi mchezaji anagombania namba, anagombania namna kuingia kwenye mifumo ya kocha, anamshawishi vipi kocha ili moja kwa moja aweze kupenya. Kwa hiyo ndio maana nimesema kwa faida kubwa akiwa Simba, sababu 90% msimu huu Simba amesajili wachezaji wageni wapya kabisa. Kwa hiyo kila mchezaji kwanza anataka kumimpress kocha, kila mchezaji anataka aingie kwenye mifumo ya kocha, kila mchezaji anataka kumimpress shabiki, kila mchezaji anataka kutengeneza, kucreate his own ule ufalme. Yaani mtu anataka kutengeneza ufalme mwenyewe. Empire, wanasema empire, himaya. Kila mchezaji pale Simba anataka kujenga himaya yake, empire yake. Sasa wakati mchezaji anataka kujenga empire yake, anajioverdose either kwenye mazoezi au kwenye kucapitalize maelekezo ya mwalimu, anapata uelewa wa haraka sana. Natakiwa niwe kwenye ubora gani ili kuhakikisha namshawishi mwalimu anipe nafasi. Then akishapata nafasi, mwalimu anaamini kwangu, anaamini kitu gani kutoka kwangu, then anaanza kuproduce kile kitu alichonacho. After there kinachobaki ni historia, kwa sababu wote ni wapya pale. Ukiangalia Okejepha ni mpya, Debora Fernandes ni mpya, Valentin Nouma ni mpya, Karabusha ni mpya. Ukiangalia juu kabisa pale unampata mtu kama Charles Jean Charles Ahoua ni mpya. Ukiangalia pembeni unampata kama mtu kama Joshua Mutale ni mpya. Ukiangalia unampata kama Dese Mukwala ni mpya. Ukiangalia nani tena? Kagoma ni mpya, Omari Omari ni mpya, Abdulrazak Hamza ni mpya. Unaelewa vizuri. Ukiangalia pembeni kule Kevin Kijiri pia ni mpya kwenye ligi. Kwa hiyo wote hawa waliokutana Simba 90% karibia 96 ni wapya. Kwa hiyo kila mchezaji mwenye kujielewa ambaye anataka career yake ifike mbali, ambaye anataka future yake ikue kupitia Simba, ni rahisi sana kutoboa maisha kuliko kwenda Yanga ambao walishajipata wao kwenye ile level, high level of achievement, na wao wenyewe wanajua kabisa kwamba wao malengo sasa ni kwenda finali ya ligi ya mabingwa. Lakini Simba wao lengo lao kwanza ni kuchukua ubingwa wa ligi. Hicho ndicho wanachokiwaza, lakini shirikisho pia wanaitaka wafike walau nusu finali, wafike walau hata finali, kwa sababu they can do that. Alafu ukiangalia zaidi hiyo pressure Simba hawapi wachezaji. Simba sasa hivi wanachowapa wachezaji wao ni kwamba tunawapa time muingie kwenye mifumo, mjue kabisa mnacheza kwa style gani, style of play, lakini pia mjue namna ya kuweza kutengeneza magnet. Magnet ni nini? Magnet ni kwa Kiswahili, unajua sasa hivi Kiswahili kinanikataa. Hii ndio shida sana kusoma. Sumaku. Magnet ni sumaku. Kwa maana sumaku ni ile kunatana wachezaji, kuelewana, yani chemistry kubalance. Kwa maana kwamba Kagoma na Okejepha chemistry yao imebalance. Kagoma na Debora Fernandes imebalance. Awesu Awesu na Fabrice Luamba Ngoma imebalance. Omari Omari na Okejepha imebalance. Au Omari Omari na Debora Fernandes imebalance. Unajua kwa nini namtaja sana Debora Fernandes? Kwa sababu Debra ndo ameonekana hata kwenye mazoezi yeye ndo amekiwasha sana. Alafu anaonyesha kwamba anapiga sana pasi. Amepewa jezi namba 17 ya chama. Na yeye amekuwa na ile skills ya kuelewa, lakini pia ana mapokeo ya haraka. Mwingine mwenye mapokeo ya haraka ni Mutale. Naambiwa mazoezini Mutale anakiwasha vibaya mno. Anakimbia kweli kweli huyo. Ahmed alisema kama treni ya mama SGR, treni ya umeme. Lakini kweli ukimwangalia mwamba anaweza akimbia akasahau hata goli iko wapi. Nakumbuka kuna kipindi alikuwa anakimbia sana Tuisila Kisinda. Mutale sasa hizi.
Ndo analisi.
Sema sasa faida Kisinda alikuwa anakimbia tu ajui. Unknown direction, anakimbia hadi anavuka goli alafu ajui afanyaje, apige majalo na nini. Mutale anakimbia alafu akikaribia tu pale mwisho anaingia ndani. Sio kama anapiga pasi, anaingia.
Shida sio kukimbia, shida ana faida. Hata mimi anakimbia vile
Ana faida sana kwa sababu akiwa Power Dynamo alikuwa anakimbia na aliwalaza kina Kapombe na viatu. Hata magoli yote mawili aliyofungwa kule Levy Mwanawasa yalipitia kwa Mutale. Kwa hiyo wachezaji kama hao wote wanataka wamshawishi mwalimu amuimpress. Wakishamuimpress, wakishaingia kwenye mifumo, na kocha juzi ameongea akasema anataka kwanza wajenge wachezaji kisaikolojia, wakae sawa, awaimarishe kwenye mifumo. Wakishakaa kwenye mifumo sawa, atengeneze chemistry. Akishatengeneza chemistry sasa kila mmoja ajue majukumu yake kwenye eneo la ulinzi, eneo la kiungo mkabaji, eneo la kiungo wa kati, eneo la kiungo mshambuliaji, eneo la forward line, alafu timu inakuwa ya moto. Awesu to me nyota yake inaenda kung'aa. Yaani Awesu ndo muda wake wa kwenda kuinuka na kung'aa tena.
Yaani ndio muda wake wa yeye kwenda kujiuza tena sokoni. Alafu kingine faida ya Awesu Awesu, sio kwamba nampakulia minyama, no. Sipati hata 100 kwake. Najua hii video itaenda kwake, ataiona, lakini mimi sipati hata 10 kwake, lakini mimi na admire wachezaji wazuri. Yaani mimi mchezaji akishakuwa mzuri mwenye uwezo wa kunishawishi hata mimi, unajua mimi natangaza mpira. Mimi napenda sana kutangaza mpira wale maball juggler, maball dancer. Yaani mtu anagusa kama anafinya anaachia. Anatema kushoto anafikia kulia. Anayo defense anashusha anaweka kwenye gamba. Anaweka kichwani anatuliza. Ah, mimi napenda sana. Mfano mtu kama Ajibu pia, wachezaji wale talented. Yaani born to play wale.
Leo katangazwa Dodoma.
Yes, katangaza Dodoma Jiji. Kwa hiyo unaangalia tu namna ambavyo wachezaji wale watamu wanavyocheza mpira. Mfano wa kina Chama, ball dancer yule. Azizi ni mzuri lakini Azizi anaekaeka, Azizi anatembea sana kasi ya haumuenjoy. Kwa sababu kutoka mpira Azizi huyo ameshafika golini. Ila Chama anaweza kupindua, akakupa mateso. Sasa ndo Awesu sasa. Yaani yale aliyokuwa anafanya Chama anafanya Awesu mdogo wangu.
Unataka kuniambia nafasi ya Chama itazibwa na Awesu?
Na kuambia hivi, yale mambo ambayo Chama alikuwa anayafanya uwanjani, Awesu kashawapindua sana watu. Rejea video nyingi sana, clip nyingi sana. Awesu kawatesa Simba huyo. Kwenye ile sare ya 2-2 na KMC, Awesu aliwaweka Simba mfukoni. Yaani aliwaweka ile sare ya 2-2 pale Chamazi ambayo Simba wakaanza kupoteana. Nakumbuka ndio sare ambayo Simba walipoteana na Namungo sare sare ile, wakaenda sare ya KMC, ndio sare zikawa nyingi. Awesu aliwatia Simba mfukoni kwenye ile mechi yao pale Chamazi. Yaani kila akichukua na tana nageuka na wapindua. Sijui nani Kanuti sijui yuko wapi amepigwa chenga amelambwa. Sijui Ngoma yuko wapi amepigwa amepita kama kambale. Sijui aliwatesa. Awesu anajua mpira brother. This man is genetic. Anajua mpira. Nimemaliza bana kwa Awesu.
Kwa Awesu tuhamie kwa Aubin Kramo kuondoka, naona kaiaga Simba, kuondoka kwake au Simba wangempa nafasi?
Aubin Kramo one of the best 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 winger in this Africa. Ila shida tu ni moja. Kilichotokea ni kwamba Aubin Kramo bana kweli rasmi amewaga Simba, na mimi naongea kwa majonzi kwa sababu ni miongoni mwa wachezaji ambao nilikuwa nawakubali, nilikuwa na admire sana.